Inaonekana ya kwamba kuna mahali hii serikali imekosa mwelekeo kabisa, imetoka kwa barabara. Kusema ukweli, hizi vituko haziwezi fanyika Kenya ambayo kuna uongozi. Yaani hawa vijana vituko wanafanya inaonyesha kwamba hii Kenya hakuna president, hakuna serikali, hakuna president, hakuna serikali. Yaani ni kama mtu anafanya tu bila anataka kufanya. Ukitaka ufukuza yaani unafanya chenye unaona na hakuna mtu anaweza kukushtua. So mimi kwa hayo mimi naweza laumu serikali ambayo imekaa kwa kiti ambayo inaongozwa na huyu ambaye anaitwa Ruto ambao wengine mlimchagua. Yeye ndiye ameleta hii shida.
Shida gani
Kwa sababu ukiona watoto wakijitokeza wakifanya hivi vituko kama hiyo, unajua hamjui wapendwa. Unajua ukiwa ushago na utoke huko unakuja kutembelea ndugu yako hapa Nairobi ambaye ako na bibi. Alafu walikuwa wanaishi vizuri, uingie pale, alafu kila siku wanaanza kupigana. Wakati uko pale, ujue ni wewe ndio wakutaki. Unasikia? Sababu hao watu walikuwa wanaishi vizuri. Hao watu walikuwa wanaishi vizuri kabisa.
Wewe unaenda hapo kwa nini?
Sasa wewe